Sasa hivi tunahama kwenye kile ambacho kinaendelea kuwahusu Simba, Young African.
Mashabiki wanasemaje kuhusiana na sisi hapa? Yule aliyeharibu mchezo Kasimu Mpanga, aidha kauli itoke kwa TFF kwamba hakuwa na kosa au kulikuwa na kosa, na kama kulikuwa na kosa, zile kauli ambazo aitoa President Wallace Karia lazima zichukuliwe hatua.
Yes. Yes. Yep. Yes.
Na mimi ninachokijua na nimezungumza mara kwanza, lazima kuna maofisa wa TFF ambao walichukua ile kauli ya president, lazima waende kwenye hatua stahiki.
Yes.
Nani anatakiwa kufanya kitu gani? Mfano alivyosema mtu atakayeharibu, na kweli mtu kaharibu, maana yake ni nini?
Yes.
Maana yake kile alichokisema lazima kiendane na mazingira halisi, si ndio?
Yep.
Kwa sababu kama unasema mtu atashtakiwa, mimi ninachokitegemea kwa sasa hivi ni kauli ya moja kwa moja ya kwamba huyu ameshtakiwa, hata kama ni kwenye kamati lazima aseme wameshtakiwa. Ndio tumemsikia hapa Sudi Abdi anasema kuna kamati ambazo zinafuatilia wamechukua hatua gani kutokana na kazi ya president. Kwa mimi binafsi ninaona Rais Karia kwenye kauli yake ili ipate thamani lazima ichukue action kutoka kwenye hapa hapa ilipo, yani itoe matokeo, walifanya vizuri au hawakufanya vizuri, lazima warudi kwa watu.
Yes, yes. Yes. Nadhani yes. Yes.
Bwana, hawa watu bwana, mambo yalikuwa hivi na hivi na hivi. Wapo hata kamati ya waamuzi wanaweza katoka wakasema bwana iko sahihi, wakawasafisha na mambo yakaenda.
Nadhani tusubiri kwanza kikao kifanyike, alafu then majibu atakapokuja tutakuwa na mengi ya kuzungumza, kwa sababu hofu yangu ni kwamba tunaweza tukazungumza tukahukumu, kumbe kila kitu kipo katika wakati wake.
Hoja ya msingi yani pamoja na kuzungumza, tunahama pamoja na kuzungumza, lakini lazima warudi na mrejesho.
Tuame Lugano hapa.
Hii ndio hoja ya msingi, mrejesho wa msingi, kwa sababu Wallace Karia alizungumza hadharani, sio hadharani hiyo hiyo iwafikie watu hadharani kwa bwana, bwana ile ilikuwa sio offside bwana, ilikuwa offside.
Ndio. Naam.
Kama ilikuwa ni goli halali, huyu anachukuliwa hatua gani?
Yes, mrejesho utakuja.
Mrejesho ndio uje.
Mrejesho utakuja. Yes, tuame huko twende moja kwa moja kwenye kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tabia za wachezaji kutoka taifa la Ghana, jinsi ambavyo tabia zao zimekuwa zikifanana. Tumeona kwa Bernard Morrison, tumeona kwa Jonathan Sowah, lakini pia tumeona kwa Augustine Okrah, lakini huko nyuma Nurdin Balola wa Azam. Pia kuna wakati tulisikia Akaminko naye anafungiwa kutokana na utovu wa nidhamu. Tukianza kwako kwa muda ambao tupo nao hivi sasa, kwa maana Lugano Israel, alafu tutamaliza na Mzee Kadege, kile ambacho kinaendelea kwa Jonathan Sowah na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ingawaje Jonathan Sowah aliamua kutuumbua, kutuambia kwamba nyie mnaandika kwamba mimi nimerudishwa kwa utovu wa nidhamu, nani ana ushahidi? Mimi nimerudishwa kwa sababu kuna mambo ambayo tunatakiwa tuzungumze, lakini tunajua hawezi akazungumza hivyo. Nani ambaye anaathirika kwa sasa hivi kinachoendelea kati ya Simba na Jonathan Sowah?
Of course athari ziko pande zote mbili. Kwa upande wa Simba athari anayoipata kwa mchezaji wa aina ya Jonathan Sowah sio mtu wa kukaa benchi, na sio mtu ambaye hata kama amekaa benchi awape muda wa wachezaji walioko ndani wajione kama ndo first 11. Unajua ili timu iwe bora lazima iwepo na mtu ambaye yuko ndani na mtu yuko nje, wana uwiano sawa. Wa mtu wa ndani ambaye anapewa nafasi, kwa maana mchezaji aulizwe maswali kwamba mimi ndo nacheza, nikikosea hapa huyo mtu atachukua nafasi yangu. Hapa namzungumzia mwalimu, si ndio? Kwa nafasi ya ushambuliaji, mshambuliaji mkubwa kwa Simba sasa hivi ni Sulemani Mwalimu.
Yes.
Lakini ukiangalia profile la Sowah na Mwalimu, Sowah yuko juu zaidi ya Mwalimu ambaye ndio itakiwa awe first 11.
Yep. Yes.
Kwa maana hata Mwalimu angeingia uwanjani angejua Sowah yuko bench, si kwa sababu ya utovu wa nidhamu kwamba hawezi kucheza, lakini ajue kwamba mwalimu akija kumwamsha huyu, akija kufunga goli, mimi ndo nimeanza, maana yake mimi ataathiri nafasi yangu ya kuwa wa kwanza.
Sahihi.
Kwa jinsi ya kujituma kwa Sulemani Mwalimu kunaweza kuwa tofauti kwa sasa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anampressurize kumfanya ajitume zaidi kupata matokeo au kuonyesha uwezo zaidi, wakati Sowah yuko katika kifungo cha kutokucheza ndani ya klabu ya Simba.
Yes.
Kwa upande wa Simba wanaathirika kwa sababu wanakosa ushindani halisi kwa eneo la ushambuliaji kwa mtu kama Sowah na Mwalimu, umeelewa?
Yes.
Kiasi ya kwamba Mwalimu mwenyewe anaathirika na timu nzima ya Simba inaathirika kwa sababu anakosa ushindani. Kwa upande wa Simba anaathirika. Twende kwa upande wa Sowah. Sowah anaathirika kwa sababu muda aliokaa Sowah anafungiwa sasa hivi, alikuwa na mechi 5 nyuma alikuwa amefungiwa na shirikisho, kwa alikuwa haitumikii Simba.
Umeelewa?
Yep.
Katika kuto kuitumikia huko, kama utumiki kwenye ligi kwenye michezo mitano, maana yake moja kwa moja unaathirika hata kwenye michezo ya kimataifa, kwa sababu unakuwa sio kama wanasema kisu cha buchani.
Yes.
Kisu cha buchani kinatumika mara nyingi ndio kinakuwa na umakali. Kwa hata kwenye ligi kama utumiki mara nyingi, hata ligi ya mabingwa alikuwa atumiki, si ndio?
Yeah. Yep.
Alikuwa atumika Mwalimu, muda mwingine alikuwa atumika Kibu Dennis.
Yes.
Kwa athari anaanzia pale kwamba Soa mwenyewe ana athari ambazo anazipata moja kwa moja. Mchezaji mkubwa kama yule hupati muda wa kucheza, unaathirika kisaikolojia, lakini hata uwezo kama uingii uwanjani kwenye ushindani unaathirika. Kwa Simba inaathirika moja kwa moja. Na kwenye mbio za ubingwa Simba inawezekana ikaathirika zaidi, kwa sababu unapokosa mchezaji ambaye anakupa magoli mengi, pia licha ya kwamba kwenye pointi, lakini hata kwenye magoli pia baadaye mkigongana hata kwenye pointi sawa, unaweza ukashangaa umeathirika. Kwa athari ambayo unakutana nazo Simba ni kubwa kutokana na Jonathan Sowah kutokucheza, lakini Jonathan Sowah mwenyewe kutokucheza.
Yes. Yeah.
Mchezaji siku zote unapocheza ndo thamani yako inakuwa kubwa. Kila goli unaofunga kwa mchezaji, thamani yako inapanda.
Yes.
Inapanda. Kila unapofunga, unapoassist unafunga. Sasa kama ufungi na uchezi, maana yake unaua karia yako taratibu.
Yes.
Kwa hiyo athari ni kubwa, sio ndogo.
Yes. Kwako Mzee Kadege, kile ambacho kinaendelea kumuhusu Jonathan Sowah na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, nataka nijue kwako. Kwanza nataka nijue, je, pengo la Jonathan Sowah pale Simba linaonekana?
Tena
Alafu pia utuambie nini hasa ambacho Simba anatakiwa kukifanya kwa Jonathan Sowah.
Tena nikwambie ndugu yangu Katambula, nikwambie kwamba Soa kama angekuwepo tarehe 1 hapa pale Zanzibar, kama angekuwepo Soa, Simba angepata goli.
Yes. Yes. Yeah.
Na sio moja, zaidi ya 2 mpaka 3.
Okay. Yes.
Soa katika mtu ambaye analijua goli.
Yeah.
Yaani yule jamaa analijua goli.
Yes.
Ila sema kutokana ndio hivyo mnachosema, huko Ghana siku na kitu gani hata tuelewi.
Hey.
Yaani wanakuja wako wazuri, wako sawa sawa. Lakini ukishafika hapa kuna kuwa na mvurugano na kila kitu. Yaani umuelewi inachofanya. Kwa hiyo Soa ni mchezaji hatari sana kama anavyosema Bwana Lugano kwamba Simba wanaathirika sana kutokana na kwa Soa kwa kwenye matatizo na utata utata.
Yeah. Yes.
Lakini nakwambia Soa kwa moto aliokuwa nao, Simba mechi ile angeshinda.
Yeah.
Zile nafasi walizopata 5 mpaka 6.
Yes.
Simba angeshinda ile mechi kama Soa angekuwepo pale.
Okay.
Lakini kutokana na Soa yenyewe ndio hiyo, mara sio kafanyaje, mara sio kafukuzwa, mara sio mvurugano, ndio nakuta ndio kama vile maana mimi nikwambia baada ya kuacha sasa mambo ya uamuzi na nini.
Mm. Ndio.
Mimi ni mshabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga.
Okay.
Nikwambie, kwa hiyo hata Soa anapovurugana hivi, mimi nilifurahi sana, nikajua hapa tuna nafuu, ndo nafuu tumeipata Zanzibar.
Yeah.
Lakini Soa ni mtu hatari sana.
Eh.
Ase, kumbe wewe ni mwanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga,
Mimi mwanachama wa Yanga na mshabiki wa Yanga.
Yes.
lakini ulikuwa mwamuzi wa mpira wa miguu.
Hizi hizo.
Mm.
Vipi kama ingetokea ungefikia kwenye hatua hii ya derby udasa katikati pale, ingekuwaje? Hebu tuambie.
Hapana, yani nakwambia wale TFF pale, ukishasoma uamuzi, yani kama unavyomuona askari tuseme, kuna kiapo pale unaapa kile.
Yeah.
Sasa kiapo kile kiboko. Nakwambia hata nitakuwa Simba na Yanga napewa. Nisingipendelea mtu yoyote, nikitenda haki tu. Ninachokwambia mimi. Yaani huna habari kabisa na hizo timu, kwanza uelewi.
Okay.
Kwanza turuhusiwe hata kuvaa hizo jezi. Huwezi kumkuta refari akavaa jezi ya Yanga au Simba.
Sasa uvai jezi ndio,
Yeah.
Haruhusiwi.
uvai jezi, lakini timu iko moyoni. Manake ungekuwa labda ndo wewe ndo Nasoro Mwinchui uko pale, Yanga anapata tuta, unaona kabisa ili tuta hili 50-50 ili nitoe wafungwa hawa. Yani wewe shabiki wa Yanga, si ndio? Ndo yani Yanga anaenda kufunga, anaenda kuifunga labda Simba. 50-50. Ukitoa sio shida, ukitoa sio shida. Manake ungelalia upande wako ambao wewe ndio ungependa ufurahi na wewe pia nao unaofurahi nao. Haiwezi kutokea hiyo.
Lugano akachokwambia, yani hamna haki. Hata waamuzi unawaona, sio wapata Ulaya. Binadamu ni binadamu. Lazima atakuwa na mapenzi ya kitu fulani. Kwa sababu kila nchi unaona duniani hapa kunakuwa timu mbili kubwa. Ukienda kwa Brazil utaambiwa Flamengo si na wale nini wengine wale.
Mm.
Ukienda sio Argentina si kuna nani na nani. Yaani hivyo hivyo Manchester, Liverpool, Man United, Liverpool.
River Plate.
Huko Spain, Real Madrid, Barcelona.
Yeah.
Kwa hiyo kila nchi inakuwa timu mbili kubwa.
Yes.
Na marefari yao ni binadamu. Lazima atakuwa na mapenzi na timu moja. Lakini nimekwambia, siku na kiapo gani ukimaliza yale masomo na ukifanya yale mafunzo. Yaani ningetenda haki tu kwamba Simba angepata penalty ningeweka pale kama penalty vile vile, na Yanga angefanya makosa yote ningewaadhibu kama sheria ya mpira inavyosema, sheria 17 za mpira zinavyosema.
Hivi nikuulize swali.
Lugano, unaona kama tunatoka nje ya mada Lugano.
Hatutoki. Ameleta
Masuala ya uamuzi tumemaliza.
wakati mwingine basi takuuliza swali.
Yes, tutazungumza. Watazamaji wetu wanahoji kwamba tupo kwenye jambo la Soa alafu tunarudi kwenye jambo la uamuzi, tunawanyima haki.
Sawa. Ametunogesha.
Yes, ametunogesha. Tupo naye na bado tutazungumza mengi kuhusu hilo. Tubaki kwenye hilo.
Kwako ushauri wako kuhusu kile ambacho kinaendelea kwa Jonathan Sowah na Simba. Vipi Simba waachane naye wakatafute striker mwingine ama nini ambacho akifanya? Lakini pia tumalizie na kuona kuna haja kufunga milango kwa wachezaji wanaotokea taifa la Ghana kuja katika ligi yetu ya Tanzania.
Hapana, mimi nadhani hakuna haja ya kufunga milango kwa wachezaji kutoka Ghana.
Yeah.
Kuna namna ya kujifunza tu jinsi ya kuishi na wachezaji kutoka kwenye mazingira hayo.
Okay.
Sio Ghana tu peke yake ambao kuna wachezaji ambao ni watukutu. Hata Tanzania pia hapa kuna wachezaji ambao ni watukutu. Kwa hata mikoa ile ambao wanatokea watukutu tuachane nao?
Yes.
Hapana. Ni namna tu ya kujua mchezaji wa aina gani tunamhitaji, anakuja kutusaidia kitu gani.
Yep.
Mfano kwa upande wa Simba, walimchukua Sowah wakijua akiwa ametoka Singida alikuwa na mazingira kama hayo.
Yes.
Utakumbuka pale Zanzibar alifanya kitu ambacho hakikufurahisha kwa sababu hakuna faida yoyote kitu alichokifanya Zanzibar wakati anacheza na Yanga.
Yes.
Anamfanyia vurugu alikuwa Baka, sio?
Back, yeah.
Na Dickson Job. Hakukuwa na faida kwamba timu inanufaika na kitu gani, ilikuwa ni pressure tu. Na hiyo pressure inatengenezwa na kutokuwa tayari kufundishwa jinsi ya fair play na jinsi ya kutunza heshima ya mpira na mchezo wenyewe.
Yes.
Lakini pia na mchezaji mwenyewe kujitunza kama ni mchezaji ambaye anatakiwa kuwa na heshima.
Sahihi.
Kwa hiyo kuna changamoto hiyo kwa wachezaji wengi sana. Lakini hiyo gharama ambayo anakutana nayo Sowah ni kubwa na ni funzo hata kwa muda ulioenda kupita. Lakini Simba wanatakiwa kuangalia sasa, Simba anatokaje hapa?
Yes.
Je, Sowah hana thamani kwa kipindi hiki ambacho wanatamani kuwa mabingwa? Si unaelewa?
Yep.
Simba mpaka sasa hivi akiumia mwalimu, watabidi wamtumie Baraka Mwangosi ambao hata wenyewe wamemchukua kwa sababu ya kumtengeneza akue.
Yeah.
Ina maana Simba lazima ajipime. Tunataka kugombana na huyu mtu. Je, tutakuwaje? Ni sawa na sisi wanaume au wanawake, kuna kipindi, kuna umri ambao unafika. Kwa ujana kama mimi naweza nikaoa, nikaacha, nikaoa, nikaacha. Kuna kipindi unasema huyu nimezaa watoto wangu watano. Hivi naachana naye na kutafuta mwanamke mwingine aje kulea watoto. Hivi nakuaje? Itabidi hekima itumike pale kuhakikisha kwamba mnaendelea kuishi na ule mtu. Si ndio?
Yes.
Kuna umri fulani ukifika.
Yeah.
Kwa sasa hivi bado vijana, lakini Simba umri unafananisha sasa na umri ambao Simba hawezi kusajili tena.
Naruka.
Si kama unaelewa vizuri.
Yes.
Dirisha dogo lishapita. Manake huu muda uliobaki, hizi mechi zilizobakia, unawezekana chochote kikatokea kwa atuombei, lakini binadamu tukio lolote linaweza katokea.
Yeah.
Mwalimu pengine amepata majeraha, hawa watakosa huduma ya mshambuliaji.
Yes.
Kwa hiyo Simba lazima waende kwa hekima kwa hili jambo, kwa maslahi ya timu yao.
Okay.
Kwa maana nini? Lazima akae chini na Sowah. Makosa yaliyofanyika, je, hayana uwezo wa kukaa chini na kuyarekebisha kwa muda uliobakia? Hata kama wana mpango, inawezekana Simba kana mpango wa kumvunjia mkataba mwisho wa msimu kwamba bwana hawezi kuendelea naye, lakini kwa mazingira yaliyopo sasa hivi lazima kuna mjinga atokee.
Yeah.
Yaani unajua kabisa nafanya ujinga lakini ni hekima ya kunisaidia nivuke hapa. Umeelewa?
Yeah.
Ukijifanya kiburi ambacho hakusaidii kuvuka, maana yake unajiangusha wewe. Kwa hiyo mjinga anaweza kazaliwa kwenye hekima. Wewe unaweza kumuona mjinga, lakini kumbe anajaribu namna gani ya kuvuka.
Okay.
Akishavuka tayari ndo ataonekana bwana, mimi nataka tuachane. Kwa nini? Kwa sababu 1 2 3, endelea na maisha yako. Lakini kwa kipindi hiki nadhani Simba wanatakiwa wahakikishe Jonathan Sowah anabakia ndani ya timu na anarudi kwenye confidence yake kama mchezaji.
Yes.
Huyu mwalimu Steven Barker inawezekana simuhitaji mchezaji. Lakini huyu mwalimu kwa maana ya kocha Steven Barker inawezekana timu ikaboronga.
Yes.
Simba hawa hawa viongozi wakamtimua. Si unaelewa?
Yeah.
Kwa kuna maslahi mbili hapa. Na inawezekana mchezaji alimkosea mwalimu kiasi cha kwanza mwalimu asema sikuchezeshi. Si ndio?
Okay.
Na viongozi nao wakaingia kwenye mtindo wa mwalimu kwamba basi tunakufukuza.
Yeah.
Au walimu muda wote anafukuza, muda wote akiharibu anaweza kaondoka. Wachezaji unakumbuka nani yule akaondolewa kwenye michezo michache sana. Kwa hiyo Simba Pantevu.
Yes. Dimitar Pantev.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu najaribu kutazama Simba wakae na Sowah. Sidhani kama lile kosa ni la mtu kuhukumiwa kifo.
Yeah.
Ni kosa ambalo mtu unaweza kukaa ukamrekebisha, ambaye bwana tuna hii mara ya pili au mara ya tatu.
Yes.
Tunakumbakizia moja. Alafu mpeni, msaidieni kisaikolojia kwa sababu si mnahitaji msaada wake.
Yes.
Kaeni naye chini jamani, mwambieni Sowah. Labda amekaa na Sowah, bwana Sowah, unajua kwenye maisha ya mpira wewe una umri uliokuwa nao uko mwishoni. Unatakiwa umalize vizuri. Hii timu ya Simba inaweza kukupeleka viral kwa kiasi fulani. Hiyo ulichokifanya unaweza kuconvert kwa kiasi fulani. Rudi sasa, kawaonyeshe watu kwamba ni mchezaji mzuri, katufungia magoli, wasaulisha watu kwamba ulifanya hiki kitu.
Yeah.
Kocha unamwambia kocha, sisi tunaweza kwa kufukuza.
Kwa sababu ya mchezaji kama atashindwa kufunga, si ndio? Yani usipopata matokeo utaweza kukufukuza, lakini mchezaji anaweza kukusaidia, hebu yamalizeni. Kwa hiyo inawezekana tatizo likawa kwa kocha kwamba akaambia mrudisheni, usitaki kumtumia kama tetesi ambazo zitoka, lakini bado viongozi wanaweza kuzungumza na kocha, kaambia bwana kocha, huyu ni mwajiriwa naye ni mwajiriwa, na wewe tunaweza kukufukuza kwa kosa la ambalo linaweza katokana na kutokupata matokeo, na huyu akakuokoa kwa kumpa nafasi akikufungia ukawa katika same self.
Yes.
Kwa hiyo mimi binafsi athari ambazo Simba anazipata, so anazipata, solution ni moja tu, wakae waangalie maslahi ya Simba huko mbele. Sasa hivi wamezidiwa pointi 5 na Young Africans.
Young Africa.
Umeelewa? Hizo 5 kwa Yanga, kwa Simba kuchukua ubingwa sio kitu rahisi. Unategemea Yanga afungwe na timu nyingine, yani unaombea itokee afungwe na wewe uje umfunge mechi ambayo hujui kama utamfunga au mtatoka sare tena.
Yes.
Umeelewa?
Na akamkosa pale basi tena.
Yeah.
Ukimkosa tu tena pale basi nani wa kumfunga Yanga? Wa kumfunga Yanga mpaka dakika hii ni Simba. Simba wamwombee Azam amke vizuri amfunge Yanga ndio apate nafasi. Lakini Simba mwenyewe utakuwa hujafungwa na timu nyingine au hujatoa sare. Kwa hiyo ni wakati mgumu. Lakini nani ambaye anaweza kaisaidia timu ya Simba kufanya vizuri? Ni wachezaji wa aina ya Soa ambaye kwenye msimu miezi 6 amekupa magoli 13. Si unaelewa? Nusu msimu magoli 13.
Yeah.
Msimu huu kacheza michezo mingapi ya ligi? Ana magoli 3. Michezo kama minne, kama sio kama minne.
Mitatu na hata akianza amalizi.
Nao mingine alikuwa anaanzia amalizi. Manake utumiaji wa mchezaji wa kumtumia vizuri.
Yeah.
Huyu anaweza kawa mwokozi, baada ya kufungwa mkajikuta mnashinda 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 mnashinda. Kwa hiyo mimi nadhani Simba waondokane na kiburi cha kuvimbishana na Soa.
Yes. Yeah.
Soa aachane na kiburi cha kuvimbishana na Simba. Mwisho wa siku Simba itapata athari, Soa atapata athari. Wakutane katikati wamalize, maisha yaendelee.
Kwa ujumla kauli ya Lugano Israel ni kwamba Simba na Soa wote wanahitajiana. Kwa hiyo kila mtu akae chini wamalize. Kwa muda ambao tumebaki nao kwa dakika chache, kwako mzee Kadege, sasa hivi usiongee kama mchambuzi na wala usiongee kama refali mstaafu. Ongea kama shabiki na mwanachama wa Young Africans. Kipi unatamani kusikia kwa Simba, waachane na Soa ama waendelee naye?
Sasa wewe adui yako ana silaha nzito kama ile. Nataka waachane naye hapo. Yaani mgogoro uendelee ili uwanjani. Ili sisi tupate nafuu. Kwa sababu kama sio atarudi hapa. Akisha top point 5 tunazoongoza hizi. Hizi ndogo. Sio ni mtu hatari sana. Tunaona baba aliye pale la jitu.
Yes.
Jitu limejaa na tunajua goli.
Yeah.
Unajua Soa alipokuja Singida kacheza kaja yule nafikiri dirisha dogo sijui.
Ilikuwa dirisha dogo.
Yes.
Akacheza mechi kidogo tu na magoli kibao.
Nusu msimu. Yeah.
Michezo 13 magoli 13.
Mpaka si wenyewe Yanga tulimtamani.
Yes.
Yanga nikwambie mimi nakupa kama siri sasa.
Yeah.
Yanga tulimtamani atakuja Yanga. Lakini Simba kuna ujanja wameufanya, wakaenda kumnyakua yule.
Yeah.
Yule striker alikuwa wa Yanga yule, wakaenda kumnyakua wakamtumia. Ila sasa wao katika migogoro yao hii ndio hiyo inatupa sina nafuu. Nakwambia kama Zanzibar ingekuwepo, Simba angepata matokeo.
Yeah.
Kwa sababu sisi kwanza chetu kamata kila idara.
Yes.
Yaani pale mimi nakwambia nilivurugwa kwa kweli.
Yeah.
Nilikwambia mimi nilitamani, yaani mpaka waandishi wa habari wale nawakimbia.